Haleluya, wasikilizaji wetu ambao natufuatilia siku baada ya siku katika vipindi vyetu vya Nuru ya Asubuhi au Morning Light. Ninafurahi tena kwamba Mungu ametupa neema katika asubuhi ya leo kwamba tuweze kukutana tena katika kipindi cha siku ya leo ili kwamba tukapate kujengwa na neno la Mungu kabla hatujaenda kufanya majukumu ambayo yako mbele yetu katika siku nzima hii ya leo. Nataka hebu tuelekeze fahamu zetu na mioyo yetu kutafakari kila ambacho Mungu ametuandalia. Na mimi ambaye nazungumza na wewe katika asubuhi ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Na yale ambayo nataka kuyasema yatatokana na maandiko yaliko katika waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8 ambao unasema, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Jina la Yesu libarikiwe. Andiko hili ambalo tumelisoma katika asubuhi ya leo ni andiko ambalo linatupa hekima kubwa, linatupa ufahamu mkubwa kwamba maisha tunayoishi mara nyingine yanakuwa na kupanda na kushuka, yanakuwa na kufurahi, lakini nyakati nyingine nyakati za kuhuzunika. Yanakuwa nyakati zingine zina maelewano na watu, na wakati mwingine maelewano hupungua na watu. Zinakuwa na nyakati za kuwa navyo na nyakati zingine za kutokuwa navyo, nikimaanisha vitu tunavyovihitaji kwa maisha yetu ya kila siku. Zinakuwa na nyakati za kufurahi, lakini nyakati zingine nyakati za kuhuzunika zinakuwepo. Zinakuwepo nyakati za kuvunjika moyo, zinakuwa na nyakati pia za kuchangamka moyo. Zote hizo zipo. Na tunapokuwa tunaendelea kuishi na mambo mengi tunayatenda, mengine kwa Mungu, mengine kwa watu, mengine kwa jamii, mengine kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na lakini kadhalika kuna nyakati ambazo kwa kutokujua na pasipo kukusudia, yale mazingira na maisha ya kupanda na kushuka wakati mwingine yamekuwa yakisababisha watu kupoteza waliowahi kuyatenda, kupoteza walioyatenda. Wamekuwepo watu ambao nyakati zingine tunapokuwa tumekuwa labda katika mahusiano mazuri na baadhi ya watu, wakati mwingine tukawatendea vizuri, wakati mwingine tukawahudumia vizuri, wakati mwingine tukatoa hata mali zetu kwa ajili yao, wakati mwingine tukawatia nguvu katika maeneo mbalimbali, katika namna zote, kwa sababu mahusiano ni mazuri. Lakini mahusiano ikitokea kwa sababu ambayo haitabiriki, kwa sababu hayo yapo kwenye maisha. Wakati mwingine mengine tumekuwa tukiyageuka kinyume. Ulimfanyia vizuri, unaanza kumsimanga kwa vizuri ulivyomfanyia. Le tendo la kusimanga mazuri uliomfanyia, maana yake umefuta uliyofanya. Mnasema msipoteze mliotenda, bali mpokee thawabu timilifu. Ukiingia hali ambayo ukajuta kwa nini ulitenda, tafsiri yake baadaye unakosa thawabu ya hayo ulikuwa umeyatenda. Kila tunayoyatenda kwa watu, Biblia inasema hivi, msiache kutenda mema kwa watu wote. Lakini ikifika kwa jamii ya waaminio, Hapo mjitahidi msiache, hasa jamii ya waaminio. Sasa ikitokea kwa sababu moyo ulikuwa na changamko, ukafanya mambo makubwa kwa watu au kwa jamii ya waaminio, lakini kwa sababu zisizotarajiwa umejikuta labda baadhi ya watu au jamii yenyewe labda imekuvunja moyo, unajisikia kusimangia au kujutia au kulani. Na kwa kadiri unavyofanya hivyo, tunasahau kwamba Biblia inasema tukitenda tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Inasema tukitenda mema tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hapa tunachoshindana nacho na changamoto ilipo na wajibu mkubwa ulipo, si kutenda na kuacha kutenda, si kutenda wakati wa furaha na wakati wa huzuni kujuta. Swala si hilo. Si kutenda wakati mtu anakufurahisha na akiacha kufurahisha unasimanga. Hilo silo hasa changamoto. Changamoto pengine kubwa ni kuzimia roho, kwa sababu hayo mengine ya kujuta na kusema mambo mbalimbali yanatokana na kuzimia roho. Mtu asipozimia roho, hata alichotenda wakati wa furaha, hata wakati hana furaha kwa ajili hiyo au kwa mazingira hayo, bado atamshukuru Mungu kwamba aliwahi kupata fursa ya kufanya vizuri mahali fulani au kwa mtu fulani. Hata juta kwa sababu kwa nini nilifanya. Siku zote atasema asante Yesu kwa sababu nilifanya. Hata kama sikujua kwamba ingekuwa inavyokuwa sasa, lakini najua kwamba niliwahi kufanya vizuri, na ile tendo jema litaendelea kusimama kwa ajili yangu. Ile tendo jema litaendelea kufanyika baraka kwa ajili yangu. Nitapata thawabu kwa tendo jema hili nilofanya. Kwa sababu hiyo nataka niwaambie watu wa Mungu, kuna watu wako katika ndoa, ni mke na mme. Wakati fulani walipokuwa hawajakwazana, walitendeana mema, walisifiana, lakini yale yote waliotenda, wengine waliyagharimia kwa fedha, wengine waliyatolea muda kabisa dhabihu, wengine walitumia nguvu nyingi kuyafanikisha ili mwenzi wake afurahi na ajisikie yuko mahali sahihi. Lakini siku moja kumetokea kufarakana au kutokuwa katika hali ya kuwa na amani na mwenzake. Watu wengine huanza kujutia walioyatenda, huanza kuyasema kinyume, na wengine waliofanya wanaanza kama bado yanashikika, wanaanza kunyang'anya. Kama mke au mume anaanza kumnyang'anya mwenziwe kitu aliwahi kumpa, jambo aliwahi kumfanyia. Jambo hilo ni baya. Biblia inasema mjilinde sana, msipoteze mlioyatenda, kwa sababu mlioyatenda hayaonekani tu kwenye uso wa nchi na machoni pa wanadamu. Yote tunayoyatenda yanaandikwa mbinguni, yanahifadhiwa katika vitabu vya ukumbusho vya Mungu. Na kwa kadri ambavyo unafanya matendo ya kuyafuta uliyotenda kwenye ulimwengu unaonekana, mambo hayo hayo kwenye ule ulimwengu usionekane, pale ambapo Mungu aliyawekea ukumbusho, kadhalika kwa namna ile ile yanafutika. Ndio maana akasema kila unayoyatenda yana thawabu. Lazima kila mwamini ujue kwamba huna unalofanya, ulifanye kwa watu wengine, ulifanye kwa watu wanaokuhusu, jamii yako, ulifanye kwa kanisa, ulifanye kwa kazi ya Mungu, linarekodiwa kwenye vitabu vya ukumbusho vya Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna thawabu yako inatunzwa kwa ajili yako mbinguni. Na nyingi za thawabu, kama hamjui watu wa Mungu, tunazipokea zingine bado tuko hapa duniani. Kinachotutesa wakati mwingine ni pale kutaka kwamba kamlitenda mahali fulani, thawabu ipate hapo hapo mahali hapo. Kamlitenda kwa mtu fulani, upate thawabu kwa mtu huyo. Kama ulifanya kwa kanisa, upate thawabu kwa kanisa. Kama ulifanya kwa jirani, upate thawabu kwa jirani. Kama ulifanya kwa mzazi, upate thawabu kwa mzazi. Hii hapo ndipo tunapokosea na hapo ndipo tunapopoteza thawabu zetu. Thawabu zetu ziko mbinguni. Uliofanya kwa mkeo au mmeo, una thawabu mbinguni. Uliofanya kwa kanisa la Mungu, una thawabu mbinguni. Uliofanya kwa wahitaji wengineo, yana thawabu mbinguni. Kila unachokitenda kina thawabu mbinguni. Sasa tunapoteza thawabu mbinguni tunapovunjwa moyo na watu ambao tulitenda kwao au mazingira tuliodhani tulitenda kwao yalipaswa na yenyewe tuone thawabu na hatuzioni, na badala yake tunapata kinyume chake, alafu tunaanza kuyafuta ama kwa maneno au kwa matendo, au kama ni vitu vinashikika kwenda kuvinyang'anya na mambo yote ya namna hiyo, au kuvisemea maneno mabaya. Wakati huo tunapoteza, na Biblia iko makini, inasema tujichunge sana tusipoteze tuliyoyatenda. Nataka niwahakikishie ndugu zangu mnaonisikia kwamba kuna wengi wamekuwa wakiishi maisha ya kupoteza waliyotenda. Waliwahi kusacrifice sana, waliwahi kutumia nguvu nyingi sana, waliwahi kutoa rasilimali nyingi sana, wengine kwa kanisa, wengine kwa kazi ya Mungu, wengine kwa watu fulani, wengine kwa jamii fulani. Baadaye mambo yakiwa si ya kutia moyo pale alipotenda, anaanza kufuta moja baada ya lingine kwa maneno na matendo yake. Jina la Yesu libarikiwe. Na jambo lile linageuka kuwa kufuta au kupoteza tuliyoyatenda. Na tunapopoteza tuliyoyatenda, tunapoteza pia thawabu ambayo ingetokana na yale tuliyoyatenda, ambayo iwe mwanadamu au mazingira hayajakupa thawabu, bado thawabu ipo kutoka kwa Mungu na utapata. Biblia imejaa mambo ya namna hiyo. Kuna watu tukisoma habari zao, watu kama Daudi walikuwa wanafanya mema hata mahali, alikuwa anafanya mema kwa Sauli. Wakati Sauli anamfanyia mabaya, Daudi anafanya mema kwa Sauli. Lakini na hakika hata unajua msikilizaji na mtazamaji, hakupata thawabu yoyote kwa Sauli kwa mema aliyotenda. Lakini maisha yake yote aliyoishi baada ya pale yalizungukwa na neema ambayo ni thawabu ya mema aliyotenda kwa Sauli, wakati Sauli alifanya mambo ambayo yangemfanya akafuta hata yale mema aliyowahi kuyafanya, lakini hakuyafuta. Na matokeo yake maandiko yanaonyesha wazi jinsi Daudi aliishi maisha ambayo yana neema ya ajabu, na yale yote maisha aliyoishi ni thawabu, kwa sababu alijizuia asiyapoteze yale mema aliyoyatenda. Yusufu kadhalika, unaona maisha yake, alijitahidi asipoteze, asifute mema aliyoyatenda. Ndugu zake walipokuja hawajamtambua kama ni Yusufu, kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa wa kutumia fursa ile kwamba kwanza hata hawamjui kama ndio yeye, angeweza kufanya mabaya. Lakini tangu akiwa nyumbani, Yusufu alikuwa akiwatendea mema ndugu zake, japo kwa tangu nyumbani walikuwa wakimlipiza mabaya, alikuwa akiwatendea mema. Na walipokuja Misri akaendelea kutenda mema.
Na maisha ya Yusufu yakawa maisha aliyobarikiwa, kwa sababu ni mtu aliyelinda maisha yake kwa namna yote ile asiyapoteze aliyoyatenda. Msikilizaji na mtazamaji ambaye unanifuatilia, jambo hili ni jambo la muhimu sana. Ni jambo ambalo wengi tumetegwa. Wengi wetu tulishagharimika kutenda mambo ya maana, ya muhimu, yenye kujenga kwa watu wengine na kwa jamii zingine na kwa huduma ya Mungu na kwa kazi ya Mungu na kwa jamaa zetu, lakini baadaye mambo yalipokuja hayafanani na tulivyotarajia, tulishafuta, na wengine hata sasa tunaenda kufuta. Hiyo ni hasara kubwa unapata, kwa sababu utapoteza hata kile Mungu angekufanyia, utapoteza hata mema Mungu angekufanyia, kwa sababu unapoteza uliyoyatenda. Biblia inasema jitahidi upokee thawabu timilifu. Linda uliyoyatenda, usiyapoteze kwa gharama zozote, kwa mazingira yote. Jikaze, jitahidi, jitie nguvu. Mahali pa kuvumilia, vumilia. Mahali pa kusamehe, samehe. Mahali pa kutazama neno la Mungu, tazama neno la Mungu. Mahali pa kumwomba Mungu akupe msaada, akupe neema, akutie nguvu, omba Mungu akupe, lakini usipende tabia ya kupoteza uliyoyatenda. Usipende kuishi ndani ya tabia ya kwamba uliwahi kutenda mambo ambayo Mungu aliyaona na akakuandikia kwenye ukumbusho kwamba umeyatenda, akakuandikia sifa, akakupa kibali machoni pake kwa sababu umeyatenda, lakini kwa sababu watu na mazingira yamekuvunja moyo, halafu naanza kuyafuta na kuyapoteza. Unapoteza kitu kikubwa, unapoteza utajiri, unapoteza baraka, unapoteza neema ya Mungu, unapoteza kibali cha Mungu, unapoteza msaada wa Mungu, unapoteza ulinzi wa Mungu, unapoteza mafanikio, unapoteza upendeleo wa Mungu, unapoteza msaada wa Mungu, unapoteza mafuta ya Mungu, unapoteza kila kilicho chema cha Mungu kwa sababu umevunjwa moyo, halafu ukapoteza uliyotenda. Mungu akusaidie katika siku ya leo, utembee na ujumbe huu, kusaidie urekebishe mahali utaka kwanza kunapoteza uliyotenda, na Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Amen. Naomba tuombe. Baba uliye mtakatifu, katika jina takatifu la Bwana Yesu, naomba niseme asante kwa ajili ya ujumbe ambao umenijalia kunena katika asubuhi ya leo. Najua kuna watu umewasaidia na unawafaa. Naomba endelee kuwakumbusha kwamba ni muhimu sana kuyalinda na kuyatunza walioyatenda katika jina la Yesu. Amen.